Akashindwa.
Arabinanirwa pe, ananirwa kwihangana.
Il y a des ministres aujourd'hui, des prédicateurs aujourd'hui, qui font des voyages missionnaires à la recherche de l'argent.
Kuna wahuduma pia leo, wahubiri leo wenyewe wanafanya safari ya kupasha habari njema kwenda kutafutisha pesa.
Non pas amener les âmes à Christ.
Haiko kama wanaaja kuleta nafsi kwa Bwana.
Huduma ni ya kuleta watu kwa Kristo.
Ntabwo bakeneye kuzana abantu kuri Kristo,
Mais ils ont
lakini wako
la cupidité pour mobile. Ndio vile Biblia inasema.
wanahitaji, wana tamaa tu ya pesa.
Ndio je pense dans 1 Thessaloniciens.
Wathesalonike wa kwanza
Ils ont la cupidité. Mtupatie ile shai.
wanahitaji pesa.
Mtupatie ile shai watumishi ya Mungu. Tuko mredio wa serviteur mnajua.
Muduhereze ibyanditswe bakozi b'Imana, tugereze mu Watesalonika,
Je pense naweza kuwa Mthessalonicien. Anasema nous n'avons pas la cupidité pour mobile.
hatuhitaji pesa.
Hein, c'est ce que Paul disait.
Niyo chenye Paulo alikuwa anasema,
C'est ce que Paul disait.
ni kile ambacho Paulo alikuwa akisema.
Et kama 2 Thessaloniciens 2:5.
Wathesalonike
1 Thessaloniciens 2:5.
mbili wa tano,
Jamais, au verset 4, en verset 3. Car notre prédication ne repose ni sur l'erreur, ni sur les motifs impurs, ni sur la fraude.
kwa maana maonyo yetu si ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila.
Msikie vizuri. Car notre prédication ne repose pas sur l'erreur.
Mwumve neza, mahubiri yetu haisimamie juu ya ukosefu ama juu ya makosa.
Donc, ils avaient la compréhension de la parole.
Walikuwa wanaelewa maandiko,
Ni sur les motifs impirs.
wala kwa uchafu.
Kuko wenyewe wanahubiri
Hari abandi babwiriza
avec des motifs impirs.
bafite umugambi mubi.
Anafika hapa Numbi, me wenda kanisa ilikuwa mashida za mingi mingi,
Yagera hari Numbi, wenda itorero ryari riri mu ngorane nyinshi,
banampatia 10,000 francs ou 20,000 francs.
bamuha 10,000 francs, 20,000 francs.
Hizi frère, hizi frère.
Aya frere, aya ngaya.
Abaji, pasteur comprenez.
Mwelewe bachungaji, mchungaji.
Uelewe, tuende kulikopesha umutafuta kutoke yako.
Mchungaji. Genda uyiguze kugira ngo akuveho, akuveho.
Akutoke yako. Tu as compris
Umeelewa ni mtu gani?
l'esprit de Balaam?
Ni roho ile ile ya Balaamu ndani yake.
Ministère né dans le désert.
Ni huduma yenyewe ilizaliwa jangwani.
Hizi frère.
Utu kabisa.
Na ninamaliza 2 semaines niko na prêcher.
Ndangiza ibyumweru bibiri angani kubwiriza.
Mais tu as compris, pasteur?
Mchungaji, umeelewa ni mtu gani ule?
Tu vois, il ne te pose pas beaucoup de questions.
Usijiulize maswali za mingi.
Wewe, angalia référence ya Bible.
Wewe tu urebe urugero rwa Biblia.
Utaona qu'est-ce qu'il est?
Unaona ni nani ule ni mtu gani?
Car notre prédication ne repose pas sur l'erreur, ni sur des motifs impirs,
Kwa maana mahubiri yetu wala juu ya uchafu wala ya hila.
ni sur la fraude. Mais puisque Dieu nous a jugés dignes de nous confier l'évangile,
Lakini kama tulivyokubaliwa na Mungu kuaminiwa, anatupatia habari njema.
nous parlons.
Hivi tunavyosema,
Dieu nous a jugés dignes de nous confier l'évangile.
Mungu alituhesabia kuwa tunastahili na akatupatia habari njema.
Et c'est pourquoi nous parlons.
Na ndio maana tunasema
Non comme pour plaire à des hommes,
si ili tupendeze watu,
mais pour plaire à Dieu qui sonde nos cœurs.
lakini kupendeza Mungu anayepima mioyo yetu.
Jamais, en effet, nous n'avons pas usé de paroles flatteuses.
Sababu hatukukuwa na maneno ya kujipendeza ama ya kufurahisha,
Maneno ya kuflatter, flatter batu.
watu, kama vile mnavyojua,
Comme vous le savez, jamais nous n'avons pas eu la cupidité pour mobile.
wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo.
Jamais nous n'avons pas eu la cupidité pour mobile.
Hatukukuwa na haja ya kupenda pesa.
Dieu en est témoin.
Mungu ni mshuhuda.
Nous n'avons point cherché la gloire qui vient des hommes,
Wala hatukuja kutafuta sifa ya watu, wala kwenu wala kwa wengine.
ni de vous, ni des autres. Nous n'aurions pu nous imposer avec autorité comme apôtres de Christ,
Hatukuleta mamlaka kama vile watumishi wa
mais nous Été pleins de douceur au milieu de vous.
Lakini tulikuwa wapole katikati yenu,
De même qu'une nourrice prend un tendre soin de ses enfants.
Kama vile mlezi anayetunza watoto wake.
Unaweza kuendelea kusoma, c'est merveilleux.
Nasoma ni ibintu byiza.
Jamais nous n'avons pas eu la cupidité pour mobile.
Na hakuna Kuhitaji pesa zenu.
Motif gani na kutuma kuprêcher?
Ni iki kigutuma kubwiriza? Nuwe mugambi uba ufite?
Contrôlez votre motif.
Genzura rero umugambi wawe.
Contrôlez votre objectif.
Genzura umugambi wawe, intego yawe.
Amen.
Amen.
Contrôlez ça.
Genzura ibyo ngibyo.
Votre mobile, votre objectif
Genzura umugambi wawe
qui vous pousse à prêcher.
Yenye inakusukuma kuhubiri.
Utajua chenye ukwacho.
Uzamenya icyo uri cyo rero.
Amen.
Amen.
Ne soyez pas comme le prophète Balaam.
Msiwe kama vile nabii Balaamu.
Les mercenaires pour l'intérêt de l'argent.
Walikuwa wanapenda pesa, mshahara.
Donc la voie de Balaam.
Ni ile njia ya Balaamu.
Oui, vous avez lu ça dans 1 Pierre chapitre combien?
Mliweza Petro wa kwanza.
2 Pierre chapitre 2 verset 15.
Petro wa pili 2:15.
Oui.
Wakiacha njia ya haki, wakapotea wakiwa wamefuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa mshahara wa uzalimu, lakini alihamakiwa kwa kosa lake mwenyewe. Punda asiyeweza kusema akisema na sauti ya mtu alizuiza wazimu wa nabii yule.
Lufaranga lukamufera aveugle.
Amafaranga Ikapofusha.
Mpaka ndogobe inaleta prophétie.
Kugeza y'indogobe yavuze igahanura.
Mais lufaranga lukamuaveugle.
Amafaranga amufunga amaso.
Hakupataka na discernement.
Ntiyagira no gupama nuba.
Wakati ndogobe iko inaangalia malaika na upanga,
Iyi ndogobe yarebaga marayika n'inkota,
na yeye akafungamana juu ya ufaranga.
Ariko we amaso arahumiriza bitewe no gukunda amafaranga.
Voyez, unaweza kusoma kuendelea, mais mtasomea kunyumba.
Unaona, wasoma ukomeje Ariko murasomera mu rugo.
Tunaposoma katika Jude,
Dusomye muri Yuda,
Jude verset 11.
Yuda umurongo wa 11. Ole kwao
Jude verset 11.
kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaina
Aha, njia ya Kain.
na kwa ajili
Ile njia ya Kain si mnaijua, la jalousie.
Inzira ya Kaini simuizi ko ari ishyari.
Oui.
Na kwa ajili ya mshahara walifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuiza, nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Maasi ya Kora s'élever contre les hommes de Dieu.
Wanasimama kupiganisha watu wa
Faites attention.
Muwe angalisho.
Ni juu nani Papa Chaton hana wakati ya kubakia pamoja na nyinyi,
Nuko mwene data Chateau adafite umwanya uhagije wo kuguma hano,
angewapatia ushuhuda ya kujirévolter contre les hommes de Dieu
yakagombye kubaha ubuhamya ku murimo w'Imana bawurwanya n'ingaruka zo kurwanya umurimo w'Imana.
et les conséquences.
Amen.
Voyez, au verset 12.
Unaona, Mstari wa 12, watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu na mapendo wakati wanapokula karamu pamoja nanyi. Pardon. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu na mapendo wakati wanapokula karamu pamoja nanyi. Wachungaji ambao wanajikulisha wenyewe
Wachungaji wenyewe wanajikulisha wao wenyewe, wao wako pale kukata manyoya ya kondoo.
pasipo woga ni abo bababejwe no guca ubwoya, gukemura ubwoya bw'intama gusa.
Bako pale ni bakukata manyoya ya kondoo.
Nabo gukemura ubwoya bw'intama gusa.
Voyez, au verset 16.
Urareba Mstari wa 16, watu hawa ni wenye kunungunika, ni wenye kulalamika, wanafuata tamaa zao, na vinywa vyao vinasema maneno makubwa ya kiburi, wakipendelea watu kwa ajili ya faida.
Bien-aimés, ces gens-là,
Watu wale wapendwa,
mwa kisomo natosha kama nini?
Iki gisomo nzavanamo iki? Niki nzakuramo?
Tutaviangalia frère Frank anabisema.
Turareba mwene data Frank yabivuga.
Ils se plaignent de leur sort,
Wananungunika
de leur sort.
Unaweza ona mimi nakufa, mimi naacha watoto yangu wako wanahangaika.
Napfa nkasiga abana banjye bahangayitse,
Na hakuna chenye mimi natosha maiki somo wa yama.
ntihagire icyo nkura muri iki gisomo mwa bato.
Qui ont la bouche des paroles honteuses
Wanasema maneno ya haya,
et qui admire les personnes par motif d'intérêt.
wanapenda watu kwa sababu ya faida.
Unaona iko na elepe fulani, kumbe anayo ya kwamba iko na coltan.
Ukabona ari gushyira umuntu hejuru, ari kuzamura abazi afite akantu runaka. Akunda umuntu bitewe ko ari kumushimira.
Ule wasimuseme kwa assemblée hata anafanya magafi.
Nubwo yakora amakosa ntibajye bamuvugaho kuko afite koruta.
Unaona pastor marafiki yake ni wale wenye kuwa na mama ndio marafiki yake.
Urareba pastor n'inshuti, ugasanga pasiteri inshuti ze ni za zindi zifite amafaranga gusa muri iryo torero,
Benye tembeleaka ni wale wenye kuwa na rufaranga.
abagenderera ni abo ngabo bakize bafite ku mafaranga gusa.
Voyez,
Unaona,
na njo bakonseye bake
nibo bajanama be.
ya parole haiko hapo.
By'ijambo nta birimo.
Voyez, wale njo marafiki.
Unaona, abo nibo nizo nshuti ze.
Voyez, hana haja ya ministère, tutaona nyuma baadaye.
Unaona, ntakeneye abakozi, ibyo turaza kubireba nyuma.
Mwenye anaona iko na ministère na muinda,
Uwo wabonye mu gutora afite ubukozi muri we akamuhiga,
anafanya conflit, kupatikane conflit, basisikilizane.
akakereya wenyine intonganya kugira ngo abantu abo bakozi batumvikana,
Jana yua aba akipreshe kanisa itabarikiwa, batasema amina.
kuko abizi neza aba nibabwiriza itorero rirahabwa umugisha, barashyiraho amen.
Ili fo mwenye kuwa na huduma wa na kasi
Uwo rero ufite ubwo bukozi muri we aje amukata akamufinya,
anatafuta yengine azaliwa mjangwa,
agashaka aba bandi bavukiye mu butayu,
yenye haina haiyuwe na A na B ya message.
batazi indyo, batazi imoso y'ubutumwa,
Bale njo anainua sasa, njo wa ministre.
aba akaba ari wakuza akabagira abakozi b'iryo torero.
Kitu kingine il faut mukanisa yake bazee wasisikilikane kwa ile kanisa,
Ikindi kintu birasaba mu itorero rye, abasaza ntibazigere bumvikana muri iryo torero,
na wakati wanasema juu ya ile kinyongo inamkera,
kandi baba bavuze kuri ibyo, akumva biri kumurya cyane bimubabaza.
kanisa haitafundishiwaka.
Itorero ntirizigere ryigishwa.
Voyez,
Unaona,
ni juu sina wakati
nuko ntagiye nta mwanya,
ningewaonyesha esprit ya Herode.
nagombye kubereka umwuka wa Herode.
Mapaseri ilikuwa na esprit ya Herode.
Abapasitori bafite umwuka wawe wari muri Herode.
Wakati Yesu alipozaliwa Bethlehem,
Igihe Yesu yavukiye i Betelehemu,
si inaandikwa mu Biblia.
byanditswe muri Bibiliya,
Herode alifanya nini?
Herode yagize iki?
Alisema mpeleleze hivi vyenye mamajusi wako wanasema, kama vinaweza kuwa na fondement.
Yaravuze ati mujye kumbariza ibyo aba banyabwenge bari kuvuga, niba bifite urufatiro, bifite ukuri.
Wanaenda kuangalia mchuo, wakakuta kitabu cha Hosea.
Baragenda bashaka mu bitabo, basanga igitabo cya Hoseya,
We Betlehemu wako mdogo, kwako njo kutazaliwa.
Betelehemu muto cyane, ariko muri wowe ni ho hazavukira.
Banamwambia vinaandikwa, vilitabiriwa.
Biranditswe burya byarahanuwe,
Anajua kweli ke vilitabiriwa, waliaminia kweli, anatafuta mbinu,
amenya ko byahanuwe, aho kugira ngo yizere ukuri ashaka umugambi, inzira,
anajua kweli, waliamini kweli, ifa tutafute machenga.
azi ukuri, aho kugira ngo akwizere birasaba kugira ngo ashake uburyo.
Voyez,
Unaona,
unaona vile alifanya,
uzi uko yabikoze?
akafanya ili philosophie la
Ashaka akora ubwenge,
donc ili
ashaka ubwenge, icurabwenge
icurabwenge basi avec des respect,
na heshima,
basi mchuona kwenye amezaliwa, murudie, munipashe komsa na mimi niende kumuabudu.
Nimubona aho yavukiye, mugaruke, mumbwire nanjye kumuramya.
Voyez, banakufukuza mkanisa na mayele,
Bakakwirukana mu itorero mu mayere,
banakufukuza mkanisa na mayele.
bakakwirukana mu itorero mu mayere.
Voyez,
Unaona,
mais ce qui est dans son cœur ilikuwa ni kitu kingine.
lakini kenye kiko ndani ya moyo cyari ikindi kintu.
Bakisha toka mu présence yake, aliambia maaskari wake, bato depuis banatoka hapa mpaka kumepita miaka 2, batoto wanaume wote
Niba bamaze kumuvaho, yabwiye abasirikari be kuva bava hano hasize imyaka 2, abana b'abahungu bose mubice,
mubamalize kwa msana, na ule
noneho n'uwo nguwo wavutse
atakuwa atakufia ndani.
abagenderemo.
Hivyo huduma inataka kutafuta kuzuka mkanisa,
Impano yashaka kuvuka mu itorero,
oye aijisogeleshe ai
aho kugira ngo yiyegereze iyo mpano, akayikubita mu mutwe, akayikubita mu mutwe,
na kutafuta conflit
no gushaka ibintu by'intonganya, gushakaho impamvu,
na anatia batu mkanisa bapelelezi.
agashyiraho n'ibyitso bizajya bigenda biragenzura abandi.
Mukwe muna attention, mukwe mnapeleleza fulani,
Muje mugenzura runaka, mugenzure cyane ibyitso,
mukwe mnampeleleza
muje mumusuzuma, mushakira amakuru kuri we,
na anakuwa na hygiene ya kupeleleza.
akagira abasore bo kumushakira amakuru.
Wewe uko unaongea, kumbe bashatia kakapelelezi pembeni.
Kumbe uri kuganira bamaze kugushyiraho umutasi, urajana amakuru.
Voyez, na njoo kazi yake na pale banampatia mshahara juu ya vile.
Unaona, uwo ni wo murimo w'uwo y'iyo ntasi, bamuha n'amafaranga yo y'igihembo ku bw'ibyo,
Anafunga safari, olia uliza na associé wake,
agafata urugendo, aho kugira ngo abaze aba basosiye abafasha, aho kugira ngo afashe abafasha n'abadiyakoni bamufasha, ahubwo afite abantu mu itorero batari n'abadiyakoni.
olia uliza badiakre wenye wanatumika kwa Bwana. Iko na watu mkanisa wenye hawako badiakre, njo wanampatia rapport.
Abo nibo bazaga ngo mbese mu materaniro byagenze ute?
Haiko diacre,
Ntabwo yabajije diyakoni,
haiko hata administrateur, haiko pasteur associé,
nta nubwo ari n'umwubatsi, nta nubwo ari umufasha, umupasitori umufasha, afite ibyitso byo abazaga mu matorero, materaniro.
mais iko na mamaneko ndani ya kanisa. Ministère né dans le désert.
Huduma iliyozaliwa ndani ya jangwa ile
Haitoshe, haiko badiakre anauliza habari, mwanamke ndio anaongoza kisomo,
ntabwo bihagije. Ntabajije abadiyakoni, ugasanga umugore muri iryo torero ni we uyoboye itorero,
wenye anampatia rapport ni bibi yake,
ugasanga umuhaga uko gahunda zose zagiye n'umugore we,
analeta bibi yake ndio analeta rapport de l'église.
umugore akaba ari we utanga raporo y'amateraniro ukuntu bwagiye.
Où est-ce que vous avez vu ça?
Wapi muliona ya namuna ile?
Tu sais, je connais une église en Ouganda.
Nina kanisa moja Uganda, sitasema na unavuga izina ry'umushumba,
Siseme jina ya ule mchungaji. Meme tena
lakini sasa
batu banakusanyika namna hivi,
abantu bagaterana gutya,
wakati banamaliza mahubiri banatoka, bo bibi yake njo anaenda kukamata kitunga,
barangiza kubwiriza bagasohoka, umugore we akaba ari ujya gufata igikapu cy'amafaranga kimwe mu icumi n'amaturo,
anatia mkandara yake,
agakubita mu mushumi we,
yeye na bwana yake njo wanarudia kwa nyumba,
we n'umugore we n'umugabo bagataha bakajya mu iyarara,
na wanasema kama wako mu message
kandi bakavuga ko bitwa abo mu butumwa bwa Mwene Branham.
ya Frère Branham. Si ndio basi, hayo kusema kwamba ni hadithi.
Ntabwo ari inkuru, ni ibintu biriho.
Vous voyez,
Unaona,
bibi ya pasteur anabakia, mbona wengine wanarudia, wewe bibi ya pasteur kuna baki unafanya nini?
umugore wa pasitoro agasigara mu materaniro, none abandi bose batashe, wowe umugore wa pasitoro wasigaye urindiye iki?
Anabakia kusema bampatie la.
Arindiye ko bamuhereza igikapu cy'amafaranga.
Le ministère né dans le désert.
Ile ni huduma yenyewe ilizaliwa ndani ya jangwa.
Bafrères bien-aimés, acha basi tusome zile huduma, tuendelee kusoma jinsi zinatumika
Bene data bakundwa, reka noneho dusome ubwo bukozi, tugumye gusoma uko ubwo bukozi bukora
katika je pense Jérémie,
Muri Yeremiya ndatekereza.
Jérémie chapitre 5, Kisha tutasoma nabii.
Yeremiya ibice 5. Hanyuma dusome umuhanuzi.
Jérémie chapitre 5 verset 26.
Yeremiya 5:26. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu.
Mungu anashangala
Imana iratanga irumiwe
mu bantu banje.
Kati ya watu wangu.
Soma tena.
Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu.
Mu watu yangu munapatikana watu baovu. Oui, soma.
Wenye kungoja kama vile wenye kuteka mateka, wanateka mateka
Banatega sagisi wanategaka nyoni, Wanategaka ndege.
na kunasa watu. Imitego nk'uko batega inyoni.
Nabo wanakuwa mu assemblée bako wanatega.
Abantu nk'abo mu masamble bagutega abandi.
Oui, kazi yabo na kutega wengine.
Gutega abandi.
Frère, uko mu assemblée kunatega wengine.
Kuba uri mu assemblée wo gutega abandi.
Donc quand il se trouve parmi mon peuple des méchants.
Ndani ya taifa mnapatikana waovu.
Lorsque Dieu parle des méchants,
Wakati Mungu anasema waovu,
ce sont ces gens-là qui sont contre l'œuvre de Dieu.
ni wale watu wenyewe wanapiganisha kazi ya Mungu.
Tous ceux qui sont contre l'œuvre de Dieu dans l'église,
Barwanya umurimo w'Imana bose mu itorero Ni ababi.
ce sont des méchants. Ils se comme l'oiseleur qui dresse des pièges.
Baca ibico nk'abategesha inyoni imitego, baratega bagafata abantu.
Wanatega wengine mitego.
Bagatega abantu imitego.
Et, frère, tu sais,
Unajua ndugu,
tu sais, lorsque la polygamie est entrée,
unajua wakati kuoa wengi ilipoingia mu ujumbe,
unayo wenyewe wanataka kunitega, ni wenyewe tulikuwa tunatumika nao.
Abari bashaka kuntega nabo twakoranaga.
Banaona aka katakuwa bali sasa ni kajogoo kenye kanaanza kuwika.
Baravuze Ngo nta gasake kari kwiga kubika.
Il faut kale kajogoo bakatoshe manyoya.
Birasaba ngo ako gasake katangiye kubika bagapfura amoya ke kongera kubika.
Mungu aliniokoa.
Imana yarankijije.
Amen.
Amen.
Na kukatosha manyoya ni kufanya
Kandi kugakura amababa Ngo birasaba ko bagahereza umugore wa kabiri karaba kaguye mu mazi.
ni kumpatia mwanamke wa pili. Voyez,
Urareba
des pièges.
Imitego ile.
Niko marié, 5 mois de mariage.
Nari namaliza miezi 5 ya ndoa.
Hapana. C'était bibi alikuwa na 5 mimba ya 5 mois.
Mwanamke umugore wanjye yari afite Inda ya gatanu, pardon, ya mbere ifite amezi 5.
Ya kwanza. Ya kwanza miezi 5.
Inda ya mbere yaratwaye ariko ifite amezi 5.
Bako wananipropose mwanamke.
Bari kunshakira undi.
Wanasema watanipatia na mali.
Bari kumbwira ati turagutangira n'imari.
Vous voyez?
Kwame urareba.
Haikuwa upendo.
Ntabwo bari urukundo bankunze.
Baliona aka kajogoo kenye kaanza kuwika.
Barebye aka gasake gatangiye kwiga kubika.
Il faut tukatoshe manyoya.
Birasaba ko amoya tuyapfura.
Njoo langage ilikuwa hiyo.
Iyo baratega mitego.
Et prennent des hommes
Imitego yao inase watu.
Comme un cage est rempli d'oiseaux.
Kama tundu linavyojaa ndege,
Leurs maisons sont remplies de fraude.
vivyo hivyo nyumba zao zimejaa hila ama mapigo.
Frère, Unaona vyenyewe banavipata kwa hila.
Babiboneshejwe uburyarya.
Nilifika fasi moja.
Nageze ahantu hamwe.
J'étais Saiba iko wapi? Tuone
Saiba ari hehe?
Tulikuwa pamoja na Saiba.
Twari kumwe na Saiba
Mu voyage missionnaire.
Mu rugendo rw'ivugabutumwa.
Mtu asha kuongola mwaka mzima.
Umuntu yamaze umwaka muzima.
Batoto ya Mungu wakonena muyate usiku na mchana.
Abana b'Imana baje mu byate bya buri gihe mu gitondo na nimugoroba.
Ase Frank atafika kwabo.
Ngo Frank ngo azaza kubatemberera bagushaka.
Tena mu camp de réfugiés.
Ni mu nkambi.
Mwaka mzima.
Umwaka muzima ari gukongora amafaranga, ari gukongora amafaranga ngo Frank azabatemberera, ngo Frank azaza kutureba.
Pastor iko hapa na kongola franka. Frank atakuya. Bakatengenezesha na matriko.
Bakoresha n'imipira yo kwambara igihe azaza.
Welcome, kama welcome Frank, Ewald Frank.
Karibu Ewald Frank.
Picha yake hapa, huku nyuma wanaandika welcome Ewald Frank.
Amafoto ye hano, n'inyuma bakandika ngo karibu Ewald Frank.
Frank Pastor Zikongola.
Amafaranga uwo pastor arayasaba rwose
Mwaka mzima.
umwaka muzima.
Maintenant, wakati nafika kule, banakuwa intéressé kunialika kule.
Sasa ngeze iyo ngiyo nabo barandarika.
Wakati nilipohubiri, pastor akasimama.
Igihe nabwirije pastor arahaguruka,
Unajua ya kwamba tumemaliza mwaka mzima tena na heshima za mingi, na tunangojea mtumishi wa Mungu Ewald Frank.
muzi ko turangije umwaka muzima, abivuga mu cyubahiro cyane. Dutegereje umukozi w'Imana Ewald Frank.
Mnaona huyu mtumishi wa Mungu fulani iko hapa,
Murareba uyu mukozi w'Imana uyu runaka ari hano,
ni Ewald Frank.
uyu ni Ewald Frank.
Donc huyu anatumika na Ewald Frank, huyu anatumika na Bulumba, Bulumba anatumika na Ewald Frank.
Uyu akorana mwene akorana na Mulumba, Mulumba akorana na Ewald Frank.
Alors Ewald Frank iko empêché, tena ametuma huyu.
Ewald Frank yabuze umwanya, yohereje uyu mukozi.
Macho yangu
Amaso yanjye
kwa kujustifia zile franka zote.
kubwo kugira ngo azane insobanuro y'amafaranga yose iyo yagiye,
Basi omwe basi angenipatia kwanza basi,
wazi niyo ashobora akabanza yaba kuri ayo yakongoje yose,
na kunipatia kwanza, kunipatia kwanza.
no kuyamba we yemwe ntawe yampayeho.
Vous voyez,
Unaona
leurs maisons sont remplies de fraudes.
nyumba zao zinajaa mapigo,
C'est ainsi qu'ils deviennent puissants et riches. C'est ainsi qu'ils deviennent puissants et riches.
hata kwa maneno mabaya wana pardon,
C'est ainsi qu'ils deviennent puissants et riches.
vile ndio wanakuwa wakuu na watajiri.
Masaa zinakimbia. C'est ainsi qu'ils deviennent puissants et riches.
Ni namna ile wanakuwa watu wakuu tena watajiri wenye nguvu.
Mnakumbuka Ewald Frank juu anasema wenye majina zao zishakasaulikana.
Mwibuka Ewald Frank amazina yabo yaribagiranye,
Donc hawezi kumuita na jina yake.
ntabwo yakwemera kumwita n'izina rye, akeneye ko yitwa pastor, pastor.
Ni pasteur, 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 pasteur. Umkisema mjina yake inakuwa mihali.
Nuvuge ngo furere runaka birabigorana.
Basi ingine hawasemake jina ya diakoni.
Ni ntabwo bavuga izina ry'umudiyakoni.
Diakoni, diakoni.
Diacre we, diacre, shemasi, diacre,
Be diakoni. Ngiye kwa diakoni. Basi ingine nasema hawajui jina ya administrateur.
ntabwo bazi admine, admine, admine.
Admini, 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 admini. Na jina yake halisikikana.
Izina rye ryaribagiranye, yabaye izina rye ryabaye admine.
Jina yake ishakuwa admini.
Izina rye ryabaye admine, rya kera ntabwo rikibuka.
Jina yake ishakuwa diakoni.
Izina rye ryabaye diakoni, ntakigira izina,
Des titres.
alishakuwa na cheo.
Nous sommes tous frères.
Sisi sote tuko wa ndugu.
Amen.
Amen.
N'appelez personne père.
Musite mtu baba.
Il y a un seul Père qui est au-dessus des cieux.
Kuna baba mmoja ambaye iko juu ya yote.
Amen.
Amen.
Vous voyez, maintenant ce pasteur-là, juu ya ile mafraude wanafanya, ils sont devenus riches
Unaona sasa ule pastere ule mchungaji, kwa sababu ya ile wizi wanafanya, wanakuwa watajiri na wanakuwa wakubwa.
et puissants. Ils s'engraissent.
Pardon, wamenenepa,
Ils s'engraissent. Ils sont brillants dans vos points.
wanang'aa, bararabagirana.
Et dans vos points. Bafite urudi.
Bafite urudigi.
Ils sont brillants et dans vos points.
Wamenenepa, wanang'aa kabisa, wamenenepa.
Ils dépassent toutes les mesures dans leur mal. Banafanya vibaya, wanadépasser vraiment ma mesure.
Wanapitisha kiasi.
Et vous savez, ces gens-là,
Mnajua watu kama wale,
Jules alisema, ce sont les gens qui ont fait chair agape na nyie.
Yuda anasema ni watu wenyewe wanafanyaka upendo pamoja na nyie wakati mnakula nao, Babereka ko bakunda igihe mugisangira nabo.
Bali mulikula nabo, mulishiriki Mlishiriki pamoja Na walisema huyu ndio mtumishi wa Mungu.
Bavuze ngo uyu niwe mukozi w'Imana.
Mais maintenant akishapata influence, banaona anatumika na sabuni, sasa watamtilia confiance juu anatumika na sabuni.
Yamaze kugira akaba akorana na sabuni, Abantu bakamushyira icyiringiro kuko akorana na sabuni.
Akishaona amepata influence, anageukia sabuni, anageukia sabuni fimbo twanga.
Yamara kubona amaze kugira Akabirindukira sabuni akajya amuhondagura, yerekana ko atari umukozi w'Imana.
Sabuni njo alimordonner.
Oh, kandi sabuni ari wamurambitseho ibiganza amushyira ku
Sabuni njo alikuwa anatembea anamtembeza mu champ missionnaire.
Niwe wamujyanaga bagiye mu murimo w'Imana.
Sabuni njo alifanya namna yote kusema afike mbele ya mimbari.
Sabuni niwe wakoze uko bishoboka kugira ngo umukozi agere no ku mimbari.
Yeye alimfikisha na kumimbari kusema aanze na kuprêcher.
Niwe wamuzanye no ku mimbari kugira ngo atangire kubwiriza avuge.
Mais wakati ameona amepata influence kanisa, à son père, pourquoi m'as-tu engendré?
Ariko Ole wake ambaye anamwambia baba yake, kwa nini ulizaa?
C'est malheur.
Ni ole.
Oui. Proverbe encore 20 et 21. Heureusement niko réunion ya serviteur. 20 21.
Zaburi, Mezali 20 mstari wa 12.
Si quelqu'un maudit son père et sa mère, sa lampe s'éteindra au milieu des ténèbres.
Yeye anayelaani baba yake au mama yake, taa yake itazamishwa katika
Wewe unatia uchi baba yako, wewe unatia uchi baba yako, Haone kama uko maudit.
Ukambika ubusa. Niyo ko wavumye se.
C'est une malédiction.
Ni umuvumo.
C'est une malédiction.
Ile ni laana kabisa.
Kama ni wakati wa kama katika kimwili, c'est une malédiction.
Niba mu buryo bw'umubiri
Qu'en est-il mu kiroho maintenant?
Ni mara ngapi sasa mu namna ya kiroho?
Mtu alikupatia kusema upate kama unahubiri ni juu ni juu
Niba wabwiriza ko yakuzamuye Mais hauko mwenye shukurani.
et tu n'es pas reconnaissant. Frère, il faut kuwa Kenya.
Mwene data, Ubwo buri Gikenya pe.
Mpaka leo mbona mpaka leo mimi ningali naheshimia Kabunga
Kugeza none ndacyubaha Kabunga
alors qu'il est dans la fausse doctrine.
Nubwo bwose ari mu nyigisho z'ibinyoma.
Mais kama ninaweza kufikia kujua quelque chose,
Niba byagera ubwo ngira icyo menya,
mais alicontribuer ku croissance ya maisha yangu ya kiroho
Nawe yafashije kugira ngo nanjye nkure mu buryo bwa kiroho nubwo bwose hanyuma yagiye mu nyigisho z'ibinyoma, Ariko ngomba kumwubaha, kumwubahira icyo.
malgré qu'il est dans la fausse doctrine, mais je dois le respecter. Amen.
Amen.
Tusome ma citation frère Branham
Tunasoma ma citation ya Branham kuhusu watoto Waliozaliwa jangwani.
concernant les enfants nés dans le désert. Donc unaona
Urareba
unamunga mkono akishakuwa na influence,
ukamushyigikira, ariko yamara kugira akosho,
maintenant anakugeukia simba.
Akaguhindukira intare.
Voyez, hatuna wakati tungesema juu ya Diotrèphe
Urareba, nta mwanya dufite, twagombye kuvuga kuri Diotrèphe
dans le désert de Paul.
Mu butayu bwa Pawulo.
Ya hii Diotrèphe mwenye alikuwa anakataza na basipokee watumishi ya Mungu,
Wabuzaga n'abantu kwakira abakozi b'Imana.
Msibapokeye.
Mujye bari ntimuzabakire.
Ndio nasikia bale ba types.
Abo baba types babandi
Musibapokee, banabaita sasa ni ba types.
Baba types b'ibunaka.
Haipo watumishi ya Mungu, ni ba types.
Ntabwo bakiri abakozi b'Imana, ahubwo baba types b'ibunaka, ntimuzabakire iwanyu.
Musibapokee yake bale.
Ntimuzabakire.
Ni ba divisionnistes bale.
Bariya nibo bazanaga ibice.
Bale ni ba Nicolaïtes.
Bariya ni Abanikolayite batwaza igitugu.
Musibapokee.
Ntimuzabakire.
Diotrèphe.
Abo ni bene ni ba Diotrèphe bakora ibyo ngibyo.
Wakati wa Paul.
Mu gihe cya Pawulo.
Voyez, bakina Dema.
Unaona, Bameze nka ba Dema.
Dema m'a abandonné à cause du siècle présent.
Dema aliniachilia kwa sababu ya hii kizazi cha wakati wa leo. Alipenda pesa.
Aliona siwezi kuishi na Paul.
Ntabwo nabana na Pawulo.
Maskini wa namna hivi asije ministère.
Umukene nk'uyu kabisa nuko ngo afite ubukozi muri we.
Ah ah, dunia ikambeba.
Isi ajya mu isi.
Il était ministre
Kandi yari umubwiriza arahenebeye Wakoranye na Paulo.
qui a collaboré avec Mais Paul iko nalia Pale ni mu 2 Timothée chapitre 4 verset 10.
Paulo alikutakarira. Timotheo wa kabiri ibice 2 umurongo wa 10.
Démas m'a abandonné.
Dema aliniachilia mkazi.
Vous voyez, maintenant tusome mastation ya Frère Branham.
Unaona, nasoma sasa tamko za ndugu Branham.
Tutakamata kwenda brochure karibu mbili wala tatu.
Tufuate mabroshira mbili cyangwa tatu.
Tunaanza na pourquoi je suis contre les religions organisées.
Batangira kubera iki ntemeranya n'amadini.
Prêché le 11-11-1962.
Yabwiye tariki 11 11 ukwezi kwa 11 muri 62.
Corée avait vu la même chose dans Moïse.
Kora aliona ile ile kitu ndani ya Musa.
Paragraphe 64.
Paragrafu ya 64.
Donc, Moïse était témoin de Dieu.
Musa alikuwa mshuhuda wa Mungu.
Il parlait de la part de Dieu. Il parlait de la part de Dieu.
Alikuwa akisema kutoka kwa Mungu, kwa upande wa Mungu.
Comme nous avons le ministère de Matthieu 24 et 40.
Kama vile tuko na ile huduma ya Mathayo 24 mstari wa 15.
Lorsqu'il signe, il signe de la part de
Wakati anasema aseme hii kazi imefanyika kwa upande wa Mungu.
À ce jour, Israélite n'avait pas d'autre homme semblable à Moïse.
Ile wakati ya Israeli haikuwa na mtu mwingine mwenyewe anaweza kufanya.
Il était le témoin divin de Dieu pour ce jour,
Alikuwa mshuhuda wa ukubwa wa Mungu wa ile wakati,
manifestant la puissance de Dieu.
Akidhihirisha nguvu za Mungu.
Corée et son groupe virent cela à Moïse.
Kora na kikundi chake wakaona ile ndani ya Musa.
Balijua kama huyu ni mtumishi wa Mungu.
Bamenya ko Mose ari umukozi w'Imana.
Balijua ya kwamba iko na nguvu toka kwa Mungu.
Bamenye ko afite imbaraga zivuye ku
Balijua kama hakuna mwingine Mungu aliwapatia kwa ile wakati.
Bamenye ko nta wundi Mana yabahaye muri icyo gihe.
Balijua.
Barabizi, bari babizi neza.
Moïse ne pouvait pas ouvrir la mer Rouge.
Mose ntabwo yagombye guca inzira.
Moïse ne pouvait pas envoyer des fléaux sur la terre.
Mose ntabwo yagombye gutuma ibyago ku isi.
Balijua ya kwamba iko na Mungu.
Bamenye ko afite Imana muri we.
C'était Dieu à Moïse.
Ilikuwa ni Mungu ndani ya Musa.
Mais parce que Dieu s'était représenté dans un témoin,
Lakini hivi Mungu alijidhihirisha ndani ya mshuhuda,
ou une lumière pour ce groupe d'hommes,
wala nuru za wale watu wengi,
et il amenait n'importe qui.
Wakaleta.
Donc, hawezi, donc, hakuweza kusema, il n'était pas n'importe qui.
Hakukuwa mtu haizuru mtu gani.
Au paragraphe 66.
Pale 66.
Nicodème voyait Dieu en Christ.
Nikodeme aliona Mungu ndani ya Kristo.
Aucun homme ne peut faire ces choses si Dieu n'est avec lui.
Mtu hawezi fanya mambo ya namna hii kama Mungu haiko pamoja naye.
Nikodemo alisemaka vile.
Nikodeme nuko yavuze.
Personne ne peut faire ces choses si Dieu n'est pas avec lui.
Wakora ibimeze nk'ibi ngibi Imana itari kumwe nawe.
Unaona?
Urareba?
Nicodème était déjà dans l'organisation.
Nikodemo yari mu dini.
Il essayait d'en sortir.
Yari ari kugira ngo ave muri iyo dini.
Nikodemo yeye alikuwa mudini, akatoka kwenda kuona Yesu.
Nikodemo yari mu dini, Ava muri iyo dini aje kureba Yesu.
Alikuwa anatafuta toke mudini.
Yari ashaka gusohoka muri iyo dini.
Mais là, sikiza, Corée. Corée était en dehors, mais essaya d'en faire une pour pouvoir y entrer.
Korea yeye alikuwa nje akitafuta kitu
Kora yeye alikuwa ashakatoka mudini, iko na Moïse.
Kora yari yaravuye mu dini ari hamwe na Mose.
Yeye alikuwa na Moïse.
Yari kumwe na Mose.
Bila kushangaza sasa, Kora akatafuta kusema aingie mudini.
Noneho igitangaje, ashaka kuvuga Noneho ave kwa Mose yinjire mu dini.
C'est là la différence.
Ile njo tofauti.
Nicodème essayait de trouver le salut
Nikodemo alikuwa akitafuta wokovu
et de sortir de ces choses.
Na kutoka mu vitu kama vile.
Il y avait depuis son enfance, il y avait été depuis son enfance
Alikuwa mwile dini tangu utoto wake, Alikuwa amechoka na dini.
et en était fatigué. Il voulait être sauvé.
Alikuwa anapenda apate wokovu.
Nicodème voulait être sauvé.
Alikuwa anapenda wokovu.
Mais Corée, lui essayait de se fabriquer une position.
Lakini Korea yeye Alikuwa anatafuta akuwe nafasi, ajitafutie nafasi.
Où il pouvait être une personne importante.
Ili akuwe mtu wa maana,
Le leadership.
Akuwe kiongozi wa juu.
Tusome Marc chapitre, Marc 9, Tusome verset 33
Marko 9. Marko 9:33.
À 34. Marc 9.
Marko 9 33.
Ouais. Marc 9, 33, 34.
Wakafika Kapernaumu.
Bakafika Kapernaum.
Hata alipokuwa katika nyumba aliwauliza, mlibishana nini njiani? Nao walinyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana ni nani aliye mkubwa.
Maître iko nasema taenda, taenda, taenda.
Mbona huyu bwana anasema
Akienda nani mwenye atakuwa mkubwa katikati?
Ninde uzaba mukuru muri twe?
Donc inakuwa préoccupation.
No babigira nabo
Frank akienda nani atakuwa mkubwa katikati?
Ikintu cy'ingenzi cyo kuganiraho ni nagenda ninde uzaba mukuru muri twe.
Voyez,
Unaona?
Endelea maliza basi.
Akaketi, akawaita 12, akawaambia, mtu anayetaka kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Akatoa mtoto akamweka katikati yao, akamkumbatia akawaambia, mtu akipokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, ananipokea mimi, naye ambaye ananipokea hanipokee mimi, lakini yeye ambaye alinituma.
Amen.
Amen.
Unashikia?
Uri kumva?
Coré sasa,
Kora
il essaya de se fabriquer une position,
alikuwa akijitafutia fasi
tafutisha fasi où il pouvait être une personne importante.
kwenye atakuwa mtu wa maana sana.
Frère,
Mwene data,
Mungu njo anapenda huyu azaliwe wa kwanza, huyu azaliwe wa mwisho.
Imana nishaka ko yavuka ari bucura, uyu akavuka ari bucura, nawe ari we wa nyuma.
Mais kama huwezi kufurahia kwenye Mungu alikutia.
Kubera iki utanyurwa n'aho Imana yagushize?
Coré se fabriquait une position.
Kora alikuwa akijitafutia fasi aba ari nje umenyekana.
Mie njo banijue. Kama Mungu akukupatia hayo,
Niba Imana itarabiguhaye,
haoni kama unachokea bure.
urareba ko uburuhira ubusa.
Voyez,
Unaona,
il pouvait, donc, il essayait de se fabriquer une position
alikuwa akitafutisha kujifanyizia fasi
où il pouvait être une personne importante.
kwenye angekuwa mtu wa maana zaidi.
Voilà le ministère dans le désert.
Ona zile njo huduma za mjangwa.
Nous voyons dans le désert,
Unaona ndani ya jangwa
les gens cherchent
watu wakitafutisha
de se créer des positions
kujiumbia nafasi za maana,
pour être des personnages importants
ili wakuwe watu wa maana sana
dans le désert.
ndani ya jangwa vile.
Tutasoma, arrive-t-il à Dieu de changer sa pensée au sujet de sa parole?
Mungu anaweza kubadilisha nia yake kupitia kwa neno lake.
Au paragraphe 85,
Paragrafu 85.
c'est prêché le 18 4 1965.
Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 4 65.
1965. Type de notre voyage d'aujourd'hui.
Na kuonesha mfano halisi wa safari yetu ya leo,
Et cela nous montre que l'organisation n'est pas ce que Dieu a ordonné.
na inaonesha kama dhehebu haiko njoo chenye Mungu alitia aliweka.
Car aussitôt que Coré il fait cela, il dit à Moïse, tu te crois trop, tu te crois trop.
Wakati Kora alifanya kile, aliambia Musa, unajiwaziaka sana.
En d'autres termes, l'assemblée entière est sainte.
Mnamna ingine msemo mwingine, kanisa lote ni watakatifu,
Et toi, tu dis que tu es le seul, le seul est saint.
ukisha unasema kama wewe ndio mtakatifu wewe peke, ni wowe gusa bera.
Pakababo, tout pakababo. Donc, c'est pas tout minimiser.
Twewe babona nta gaciro dufite.
Tu n'as pas le droit de faire que, tu n'as pas le droit de faire quelque chose comme cela.
Hauna ruhusa ya kufanya kitu kama kile.
Tu essayes de rendre toi-même quelqu'un d'important.
Wewe unajifanya mtu wa maana, unajifanya wewe peke mtu wa maana.
De te rendre toi-même quelqu'un d'important. Nous sommes tous saints.
Sie wote tuko watakatifu, sie wote tuko watoto ya Mungu.
Nous sommes tous les enfants de Dieu. Paragraphe 88.
88.
Vous voyez, il y a un conflit.
Mnaona kukakuwa mazozano,
Lorsque le charnel et le spirituel se rencontrent, il y a toujours conflit.
kuna kuwaka mazozano wakati wa kiroho na wa kimwili
Lorsque Judas et Jésus se rencontrent, il y a un conflit.
kulikuwaka mazozano wakati wa Yuda wa kiroho
De Dieu, l'autre était le fils de Satan.
Mmoja alikuwa mwana wa Mungu, mwingine alikuwa mwana wa Shetani.
Tout comme Caïn et Abel, il y a un conflit lorsqu'ils se rencontrent.
Kama vile Kaina na Abeli, kulikuwa mazozo wakati walipokutana.
L'un était le trésorier de l'église, bali mwenyewe aliviandika aliperturbe.
Mmoja alikuwa mweka hazina wa kanisa, Wabyanditse yarabihengetse.
Donc c'est Judas qui était le trésorier de l'église de Jésus.
Yuda niwe wari trésorier wa mu itorero rya Yesu,
Et l'autre était un pasteur.
mwingine alikuwa mchungaji.
Jésus pasteur,
Yesu mchungaji, Yuda mweka hazina, Yuda mweka hazina.
et Judas trésorier. Mais il y eut un conflit.
Lakini kutakuwa kuzozana
Mpaka alisaliti Yesu.
kugeza wo yagambaniye Yesu.
Au paragraphe 90. Au paragraphe 90.
Ukurasa wa 90.
Remarquez, il existe toujours cela que le naturel et le spirituel.
Mtambue hiki, kuna kuwaka wakati wa kiroho na wa kimwili.
Caïn se mit à haïr Abel.
Kaini alichukia Abeli,
Coré se mit à haïr Moïse.
Kora alichukia Musa,
Judas se mit à haïr Jésus.
Yuda alichukia Yesu,
Et cela continue de la même manière.
na ile inaendelea tu vile vile hata leo, ile ile tu ingali.
Donc même aujourd'hui, cela existe. La conséquence en est que le naturel et le spirituel.
Matokeo ni ukwamba wa kimwili wanachukia wa kiroho,
Tout comme au début Caïn et Abel,
kama vile tu mwanzo Kaini alichukia Abeli,
celui dont Dieu avait reçu le sacrifice,
mwenyewe Mungu alipokea ile sadaka yake,
et il essayait de le détruire.
yeye akajaribu kumbomola.
Tout à détruire.
Tutavibomola, tutambomola.
Tout à détruire. Et Jérémie 28, verset 18.
Yeremia 18, 18, 18, Yeremia 18.
18, verset 18. Jérémie 18, verset 18. Tutamuua par la langue.
Turamwicisha amagambo yacu,
Tuer l'influence des hommes de Dieu.
mu kwica akosho cyangwa gukongezwa k'umuntu.
Voyez, ils essaient de détruire leur influence.
Urareba, wanajaribu kubomola ushawishi wake,
Ils essaient de tout détruire. Car ce n'est rien d'autre que la jalousie.
kwa sababu hawaongozwi na kingine isipokuwa chuki na wivu.
Cela commença avec Caïn et ce fut la preuve que c'était de la jalousie.
Ile ilianza na Kaina, ilionekana kama ilikuwa ni wivu,
Et c'est toujours la même chose aujourd'hui.
na ni ile ile kitu mpaka leo.
Lorsque le naturel, c'est-à-dire le charnel,
Wakati mtu wa mwili
et le spirituel se rencontrent.
anapokutana na wa kiroho,
Unaweza kuendelea kusoma.
wakomeza gusoma aho ngaho.
Et je peux vous donner aussi des passages bibliques.
Naweza kupatia pia mashairi maandiko ya Biblia, Matendo ya Mitume 13:45.
Acte 13, verset 45. Pale wakati Paul alikuwa na prêcher, Bayuda bakakuwa na wivu.
Ni wakati Paulo alikuwa akihubiri na Wayuda wamugirira ishyari.
Voyez, Psaume 106, verset 16, tulipasoma.
Unaona, Tusome Zaburi saa 106 mstari wa 6, Nombre
Nombre 16, verset 2, tulipasoma. Nombre 16, verset 2, tulipasoma.
Hesabu 16 mstari wa 2 tuliposoma.
Galates 4, verset 28 à 29.
Wagalatia 4
Jinsi ilikuwaka kwa Isaka,
uko byabaye kuri Isaka
akakuwa persécuté,
akatotezwa,
wa mwili akapersécuté wa kiroho.
uw'umubiri yatoteje umwuka, niko nanone bikimeze.
Il en est de même aujourd'hui. Amen.
Amen.
Ningeweza kusoma, oui, tusome.
Dusome ibwirizwa rimwe tata Frank
Prédication Frère Frank, prêché le 3 6 1987,
yabwirije tariki 3 kwa 6 87,
retransmis le 23 7
yagaruwe tariki 23 z'ukwa 7 muri 2025, Urupapuro rwa 7.
2025, au page 7. Car parmi mon peuple, il y a encore des impies.
Ndani ya taifa langu muna wabaya tena.
Anareprendre ile yenye tulisoma.
Agarutse kuri bya bindi twasomye.
Ce sont des écueils dans vos agapes.
Ni ababakunda wanapenda mnapopendana, wakati mu upendo wenu.
Donc wanaingia mushirika yenu. Faisant impudiquement bonne chère, se repaissant eux-mêmes. C'était maintenant frère Frank anasema intéressant.
Frank
Intéressant. Donc le passage est intéressant.
Nibyo uyu murongo wo kwitaho cyane.
Une belle catégorie de personnes.
Watu wazuri wa
Une catégorie de personnes.
Aina nzuri ya watu.
Et quand il y a une agape,
Kama kwa upendo,
ou quelque chose de spécial,
ama kitu fulani cha
ils s'assoient à la table.
wanaikala kumeza,
Ils se conduisent selon toutes les règles de l'art.
wanashikamata mnamna yote mkasturi yote
Maadabu zote zote, mwe banashiriki na nyie na adabu zote, mais dans leur cœur,
ya nizamu, bafite ikinyabupfura, ariko mu mitima yabo,
mais dans leur cœur, il en est tout autre chose.
ila ndani ya moyo wao ni kitu kingine, wana kitu kingine.
En tant que des hommes, nous ne voyons que ce qui est devenu notre, nous ne voyons que ce qui est devant notre nez
Kama vile watu tunaona chenye kiko mbele yetu,
et pas plus.
lakini haiko zaidi.
Mais Dieu voit le cœur.
Lakini Mungu yeye anaona ndani ya moyo.
Écoutez, écoutez maintenant.
Nisikia sasa,
Il suffit qu'une personne
inalomba tu mtu,
en relation avec le royaume de Dieu pense pas en relation avec le royaume de Dieu, pense réellement à ses propres avantages.
inatosha mtu tu akuwe na uhusiano na Mungu, aliye na uhusiano kuhusu uhusiano na Mungu, akiwazia tu faida zake mwenyewe.
Le ministère est dans le désert, il voit les propres avantages.
Huduma zinazozaliwa ndani ya jangwa wanaonaka faida zao wenyewe.
Il suffit juste qu'il pense.
Naomba tu apite awaze,
Combien puis-je en retirer?
nitatosha kule kitu gani?
Sehemu yangu ni ya wapi mule?
Mbese muri mune ndunguka miki,
Sehemu yangu ni ya wapi mule?
ndunguka iki muri biriya, ndakura miki.
Natosha hapo nini? Si un homme de Dieu ne pense pas à dire
Kama mtu wa Mungu awaze kusema
combien puis-je y mettre,
ni ngapi zenye nitatia ndani.
vous voyez, un homme de Dieu, yeye kuna préoccupé, ndatia mongapi za, ndatia mongapi kwa kusoutenir kazi ya Mungu.
Mtu wa Mungu yeye we afite ibyo yitaho, jewe ndashiramo angahe, ndashiramo angahe ganje kubwo gufasha gushyigikira umurimo w'Imana.
Na ule mwingine anasema ndabana mangae.
Ariko undi we nje se ndakura mangahe hu.
Mtu wa Mungu yeye anasema ndatia ngapi kushiriki kazi ya Mungu, kusema kazi toke ya Mungu isonge mbele.
Umuntu w'Imana ari kuvuga ngo ndashigikiza umurimo w'Imana ngahe kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere.
Mimi mwingine ni wakuretire
Undi we wo kuza kuretera gusa,
kwinjira amira kwinjira, niseme na wengine wasikie ne luna lwenye lunaingia analumeza, lunaingia analumeza,
banaingiza anapakurura kanzire icinjiyemo aja kuretira arumira, yinjira ayamira,
lunaingia anameza.
aginjira amiza ahangaha.
Na njo ule hata pendaka huduma isimame.
Uwo ntazakenera ko hagira ubukozi buvuka ngo buhagarare,
Juu ile huduma ikisimama atamlipia tike.
kuko uwo mukozi navukaga kama muzima azamurihira transport, none we arayamira yose nta n'icyo ashiramo.
Me yeye analumezaka na atiamo kitu. Voyez, mes pensées, combien puis-je en retirer?
Unaona, Agatekereza ngo mbese ndavanamo njyewe angahe?
Alors ce n'est pas un homme de Dieu.
Ule wa vile haiko mtu wa Mungu.
Ule mwenyewe anawazaka ndatosha mungapi?
Utekerezaga ngo ndunguka mangahe,
Ndatosha mungapi?
biriya ndabikura mangahe?
Alors ce n'est pas un homme de Dieu.
Ule haiko mtu wa Mungu,
C'est un Balaam tel qu'il est décrit dans le livre, qui a désiré des récompenses pour sa divination.
ule ni Balaamu, kama vile imeandikwa na kitabu. Mwenye alipenda faida ili atumike
Donc c'était Balaam.
kwa ulaguzi wake.
Voyez, c'était Balaam.
Ule ni Balaamu.
Le ministère né dans le désert.
Ni zile huduma zilizaliwa ndani ya jangwa, Ubalamu wa kutafuta faida.
Le Balaam, le mercenaire, par intérêt pour l'argent,
Anatafuta faida za pesa.
ou bien la doctrine de balamisme.
Ile mafundisho ya Balaamu.
Il y a des caractéristiques chez les croyants,
Kuna matabia kwa Kristo, waamini na wenyewe wanautaja,
que ce soit chez ceux qui proclament la parole, proclament la parole, frère Machoka, ceux qui proclament la parole et chez ceux qui l'attendent.
na wenyewe wanataja wanasema neno la Mungu, na wenyewe wanalisikia pia.
Il y a des caractéristiques chez les croyants qui nous identifient comme l'un ou comme l'autre.
Kuna tabia za Wakristo waamini zenyewe zinatudhihirisha kama mtu fulani ama mwingine.
Et ici, nous voyons l'expérience dans la cupidité.
Na hapo tunapoona mazoezi ya watu wanapenda pesa, mu buryo gushaka amafaranga
Munamna ya kutafuta franka. Aba banajua kuzitafuta.
bazi kuyashaka.
Et ainsi de suite.
Na namna ingine.
Il est dit, ce sont des cercueils dans vos agapes.
Inasema ni wanaopenda wakati mnapochangia
Banapokelewa
mu maupendo yenu iyo musangira.
makomunio zenu. Voilà, mes très chers bien-aimés.
Mnaona wapendo wangu wa thamani, naweza kuongeza kitu hapa, kitu fulani,
Je peux ajouter quelque chose. Je vois que je peux ajouter quelque chose, puisqu'il y a beaucoup à dire.
maana kuna vya mingi pale vya kusema.
Maintenant, on nous donne des avertissements.
Sasa wanatupatia sasa maarifu,
Tunaweza kuangalia maavertissement.
wabasha kureba aho imbuzi
Le ministère né dans le désert
ku bakozi bavukiye mu butayu
et les caractéristiques dans le désert.
na tabia zenye ziliwazirisha pale mshangani.
1 Corinthiens chapitre 10.
Wakorinto 10.
C'était l'avertissement maintenant.
Ile sasa ni arifu.
1 Corinthiens chapitre 10.
Wakorinto sura 10
C'est votre tutege ile kitabu puisque c'est vraiment un avertissement.
ni kitu cha arifu, ni arifu kabisa.
Anzia kumstari wa kwanza, frère.
Turahera ku murongo wa mbere. Kwa sababu ndugu zangu, sitaki mkose kujua ya kama baba zetu walikuwa wote chini ya wingu na wote wakapita kati ya bahari.
Wote balipita katika bahari.
Bose baciye mu nyanja. Wote wakabatizwa na Musa katika bahari.
Wote walibatizwa na Moize katika bahari.
Wote wakakula chakula kile cha roho.
Wote walikula chakula cha roho.
Wote wakakunywa kinyoo kile cha roho.
Wote walikunywa, wote walikuwa jinsi na wewe uliamini unapata message.
Nkuko nawe umwizeye ukakira ubutumwa, kwa sababu walikunywa katika mwamba ule wa roho ambao uliwafuata, na mwamba ule ni Kristo. Lakini Mungu hakupendezwa na watu wengi katikati yao, kwa maana waliangamizwa jangwani. Basi maneno haya yalikuwa mifano kwetu, kusudi tusitamani vitu vibaya kama walivyotamani. Wala msiwe wenye kuabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa. Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, wakasimama kucheza. Wala tusifanye uzini kama wengine wao walivyofanya uzini, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusijaribu Kristo kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinungunike kama wengine walivyonungunika, wakaharibiwa na mharibishaji.
Au verset 11, sikia ile avertissement.
Basi maneno haya yote yaliwapata kama mifano, yakaandikwa kutuonya sisi tuliofikiriwa mwisho wa siku.
Amen.
Amen.
Donc, iliandikwa kusema ikuwe exemple pour nous,
Ili byanditswe kugira ngo bibe urugero kuri twe,
ili maneno iliyowafikia na sisi iende kutufikia.
kugira ngo ibyabagezeho bitaza kutugeraho.
Maintenant, écoutez frère Branham.
Sikia sasa, ndugu mpendwa Branham
Lorsque anasema juu ya hii chapitre,
anaposema juu ya hiki kipande,
alireserve mahubiri naitwa Corinthiens, livre de correction.
akaleta mahubiri yanasema Wakorinto kitabu cha usawihisho,
Prêché le 14 mwezi 4 1957.
ilihubiriwa tarehe 14 mwezi wa 4 57.
Tutasoma quelques paragraphes.
Tunasoma imirongo mike aho ngaho.
Maintenant, nous pouvons faire bien des choses.
Sasa tunaweza fanya vitu vizuri,
Nous pouvons prendre la communion.
tunaweza kushiriki, tunaweza kubatiziwa,
Nous pouvons être baptisés. Nous pouvons venir à l'église et avoir nos noms dans les registres.
tunaweza kuja kwa kanisa tukagira n'amazina yacu mu gitabo.
Ou être tout aussi respecté, respectueux et révérencieux.
Tunaweza pia kuheshimiwa na kuwa
Que révérencieux que possible. Ou iwezekanavyo.
mu buryo bushoboka,
Et être perdu.
na unapotea pia.
Paragraphe 23.
Paragrafu 23.
C'est un avertissement solennel.
Ile ni arifu,
Un avertissement solennel.
ni arifu kwa watu wote.
Nous pouvons être aussi bien nous réjouir lorsque l'Esprit descend dans une réunion
Tunaweza furahi pia wakati Roho anashuka ndani ya makusanyiko,
où la parole est prêchée.
wakati neno linapohubiriwa,
Et nos hommes peuvent bien se réjouir de la parole
watu wanaweza furahia hata neno
et être néanmoins perdus.
na wanapotea pia.
Au paragraphe 24.
Paragrafu 24.
La pluie tombe sur les justes et sur les injustes.
Mvula inanyeshea wenye haki na wabaya.
La même pluie qui fait croître le blé
Ile ile mvula yenyewe inakomanishaka ngano, inakomanisha pia na majani ya mbaya ya magugu.
fait croître les mauvaises herbes. Écoutez, écoutez, écoutez.
Sikia, sikia.
C'est la nature du fruit.
Ni asili ya ile mbegu.
Voyez-vous, c'est sa nature qui révèle ce que nous sommes.
Unaona tunda, Matunda ya ile mbegu inaonyesha chenye tuko kwacho.
Frère, hata ukuwe pasteur, hata ukuwe mhubiri,
Nubwo waba umupasitori, nubwo waba umubwiriza,
c'est frère, hata watu wanaamini, unahubiri wanaamini, hata watu wafurahi katika roho,
nubwo abantu bakwizera, ukabwiriza bakizera, nubwo abantu bakwishimira mu mwuka,
mais votre nature,
ariko asili yako, inkomoko yawe,
votre nature,
inkomoko yawe cyangwa se kamere yawe.
Il y a déjà des natures,
Hari abantu ba kamere
ils sont brutales, brutales,
iso ni abantu bihuta bahubuka
des natures, ils sont rancuniers, ni bakari kumutima, kari kumutima,
mu asili yao, ni abantu b'abanyakaka, banaweka kuroho.
tubane kari kumutima.
Tuishi nawe mesi bingali kuroho, si abasawaka batu wenyewe abasawake wenyewe uliwafanyizia
Des rancuniers sont des racines d'amertume.
ile ni shina ya uchungu.
Ils sont de la racine d'amertume. Votre nature.
Asili yako.
Voyez.
Unaona,
Et nous pourrions être religieux et pieux et très pieux.
unaweza kuwa wa kiroho,
Mais si cependant nous ne sommes pas littéralement nés de l'Esprit de Dieu,
lakini kama hatukuzaliwa na Roho wa Kristo,
nous sommes simplement en train d'adorer en vain.
tunaweza na naabudu bure bure.
Hata watu waokolewe, hata watu baweze kusema kwa lugha.
Nubwo abantu bakizwa, nubwo abantu bavuga mu ndimi,
Mes frères, kama ndani hatuzaliwe na roho ya Mungu,
bene data, niba tutarabyawe n'umwuka w'Imana,
tunaabudu bure.
tuba turi kuramya ubusa gusa.
Remarquez, paragraphe 47.
Muone iki, tambueni iki, Paragrafe ka mutambue iki,
Remarquez, tous pris la communion.
wote wanashiriki. Wanashiriki meza ya Bwana.
Nous savons que c'était un phénomène naturel parce que c'était comme banasema juu ya manne, des petits flacons de neige tombés du ciel, des petits gâteaux recouverts de miel.
Tunajua kama ni walikuvuka manu yamanukaga mu ijuru, ile mikate ilikuwa natoka mbinguni, ina
Donc, il est manne. Vous voyez, ce gâteau était juste comme un petit biscuit.
ile mikate ilikuwa sawa vile biskuti
Un petit gâteau recouvert du miel au-dessus.
yenyewe inafunikiwa na asali.
Ils avaient tous mangé.
Wote walikula kuile ile, wakavuka pamoja bahari ya Shamu, walibatiziwa na Musa pale muile bahari ya Shamu.
Tout le monde traversa la mer Rouge. Et fit baptiser Moïse dans la nuée et dans la mer. En suivant ses instructions,
Sasa kufuata ile maagizo kama vile mtumishi wa Mungu,
comme serviteur de Dieu, ils furent tous baptisés en lui.
wote wakabatiziwa naye.
Ils étaient tous des disciples comme aujourd'hui,
Walikuwa wote ni wafuasi kama vile leo, wakiongozewa na Roho
conduits par le Saint-Esprit, le grand enseignant de l'Église chrétienne.
ambayo sasa ule Roho njoo mwalimu wa agano la
Nous sommes conduits jusqu'au baptême d'eau.
tunaongozwa mpaka kuubatizo wa maji.
Et il a dit, ils avaient tous mangé de la même manne.
Na wakasema wote walikula, walichangia ile ile manu mana.
Paragraphe 48.
Sasa 48,
Que fit-elle?
na walifanya
Cette manne est tombée pour... Que fit-elle?
nini?
Il est mal.
Ile manu ilifanya nini?
Il est mal. Que fit-elle?
Ile manu ilifanya nini?
Cette manne est tombée pour Coré et pour son groupe,
Ile manu pia ilishukia Kora na kukundi yake.
juste de la même manière qu'elle tombait pour Moïse.
Ile ile namna ilikuwa ikishuka kwa Musa na watu wake.
Et Josué. Hapa baba ni message frère.
Ni utumwa.
Nana ni message frère.
Naye ni utumwa bajyaga. Ubu twese ni bwa butumwa.
Ils étaient tous mélangés.
Walikuwa wakiwa mchangamano,
Tous avaient pris part au baptême.
wote walishiriki ile ubatizo, wote walikuwa wanamemba,
Ils étaient tous des membres. Ils partageaient tous la même confession de foi.
wote walikuwa na imani moja.
Et maintenant, ils avaient tous pris part à la communion.
Na sasa Wote walishiriki ile ile chakula.
Si ile wakati walitoka Misri wakachinja mwana kondoo, si walikuwa tu pale, mais mu désert ikakuwa mambo hii.
Igihe bava muri bamaze kubaga umwana w'intama, si bari bahari se? Ariko mu butayu ibindi bintu.
Toutes vos bonnes œuvres, voyez-vous, toutes vos bonnes œuvres,
Mnaona matendo ya mzuri yenu,
toutes vos actions, toutes les choses spirituelles que vous avez, tous les dons que vous avez, toutes les sensations que vous avez, toute l'argent que vous avez, toute la paix que vous avez, ça n'a au départ rien à avoir du tout.
matendo yenu ya mzuri, vitu vyote vya kiroho mko navyo, zile zawadi zote mko nazo, ile ile kusisimuka mko nayo, na pesa zote mko nazo, na salama yote mko nayo, haina mafaa.
Au départ, au paragraphe 60, regardez tous ces dons, toutes ces bonnes choses.
Sasa unaona zile zile zawadi zote, vile vitu vyote mzuri,
Je nourris les pauvres. Je nourris les pauvres.
ninakulisha wa maskini, niko na moyo mwema,
Maskini, j'ai un bon cœur. Je fais ceci et cela.
nafanya hiki na kile, ninaenda kwa kanisa,
Je vais à l'église. Je parle à là. Je prophétise.
ninatabiri, ninaponyesha wagonjwa, nahubiri habari njema, nafanya kile kile na kile.
Je guéris les malades. Je prêche l'évangile. Je fais ces choses. Paul a dit, je suis toujours rien.
Paul alisema ninafungwa.
Toutes ces choses peuvent être l'objet d'une imitation charnelle.
Ile ile inaweza kuwa kitu cha kuiga mnamo na kimwili pia.
Mais chenye hawezi kuiga, c'est l'amour.
Icyo utapigana n'urukundo rwa Kimana.
Amen.
Amen.
L'amour.
Upendo.
L'église doit être animée de l'amour divin.
Kanisa inapasha kuwa na ushawishi ya upendo wa kiungu.
L'amour ndio inasuscite madon véritable dans l'église.
Na upendo ndio yenyewe inasisimuaka mazawadi za mzuri za kweli mkanisa.
Là où il n'y a pas l'amour, il n'y a pas de ministère véritable.
Kama hakuna upendo, hakuna pia utumishi wa kweli, hakuna zawadi za kweli.
Il n'y a pas de don véritable. Amen.
Amen.
Maintenant, il y a un message.
Sasa kuna ujumbe,
Ile ilikuwa livre de Corinthiens, livre de correction.
ilikuwa ni kitabu ya Wakorinto, kitabu cha usahihisho.
Maintenant, frères bien-aimés, je vais vous montrer des messages zenye musome kunyumba important.
Ndugu wapendwa, napenda niwaoneshe ujumbe zenye mtasoma kunyumba za maana sana.
Message important.
Ni ujumbe za maana.
Moya hii
Moja ye kimwe ngiki, ikindi nacyo
ingine, comment est-ce que je ne suis pas venu avec ça? Joy.
njo ngiki hano.
Dieu mal compris.
Imana yumviswe nabi.
Mwende kuisoma kunyumba.
Mungu aliyeeleweka mubaya.
Dieu mal compris.
Mungu aliyeeleweka mubaya.
Et c'est ce qui se passe aujourd'hui.
Na ile ndio yenye kunapitika leo.
Dieu mal compris.
Mungu aliyeeleweka mubaya.
Dieu mal compris, prêché le 27 7 1963, 1961.
Ilihubiriwa 27 mwezi wa saba mwaka wa 61.
27 7 1961.
27 mwezi wa saba 61 na ukurasa 61.
Paragraphe 61. Vous savez, mal comprendre nous attire bien à des ennuis.
Unajua kuelewa mubaya inatubeba mkukutano.
Très souvent, les gens répètent des choses venant de quelqu'un d'autre, alors qu'ils ont mal compris.
Mara nyingi watu wanarudilia maneno kutoka kwa watu wengine wakati wameyaelewa mubaya.
Oh, frère Frank alisema.
Oh, Frank yaravuze.
Frère Frank alisema.
Oh, Frank yavuze gutyo.
Dans une ville,
Na gutyo.
il y a une seule église.
Oui.
Oui, ni kweli.
Muji mmoja kanisa moja, nibyo ni ukuri.
Mais maintenant, il faut qu'on comprenne.
Lakini sasa inaomba kuelewa.
Donc, hapa on définir. Oh, mal comprendre, ce n'est pas simplement dire, eh bien, je n'ai pas entendu ce qu'il a dit.
Kuelewa mbaya haiko tu kusema sikusikia chenye alisema,
Mais c'est voir quelque chose se produire et ne pas très bien en comprendre le pourquoi.
lakini ni kuona kitu fulani kikitendeka na haukuelewa ni nini, juu ya nini, ama sababu ya ile kitu.
Pourquoi frère Frank, il a parlé d'une seule assemblée dans une ville?
Juu ya nini ndugu Frank kwa nini Frank alisema kanisa moja mumuji moja?
Si tu ne comprends pas le pourquoi, utavikamata littéralement na vitakuzamisha.
Kama uelewe ni sababu gani, uzabifata muri gukora lecture gusa kandi bizakugeza kure.
Alors par là, alikuwa Anahamakia madivision.
Kwa ile sasa Yacyahaga ibintu by'ibice, matengano.
Amen.
Amen.
Alikuwa anahamakia madivision.
Alikuwa yacyahaga ibice, kwiyema ibice.
Ni contre les divisions.
Yabaga ari kwanga ibice, agwanya ibice bigomba kuba mu karere.
Mais si les gens, ils ont la même foi,
Ariko niba abantu bafite kwizera kumwe bahuje,
ils ont le même esprit, aba wanakuwa hapa,
bari mu mwuka umwe, bamwe bakaba hariya,
wengine sio wanakuwa pale chini, sijue ni wapi, kama njoka vumu, kama wapi,
wenda abandi bakaba imbere, Kavumu niba ari hehe,
dans la même foi.
Bari mu kwizera kumwe, bahuje kwizera, mbese ingorane aho ngaho iri hehe?
Où est le problème? Donc il faut comprendre le pourquoi de la chose.
Naomba uelewe ni sababu gani njo.
Alors les gens, ils ont mal compris.
Watu walielewa mbaya.
Voilà qui ne manque pas de mettre les gens dans l'embarras.
Wale njo wanatiaka watu mu wasiwasi,
Watu wanakuwa mu embarras
abantu bakaba mu muvurungano
juu ya mal comprendre.
Kubera gusobanukirwa nabi.
Je crois qu'il serait avantageux pour nous d'attendre d'avoir bien compris
Itakuwa ni ya maana kwetu kuwa tumesikia mzuri kitu fulani mbele ya kukisema hako, Ube wagisobanukiwe neza.
quelque chose avant d'en parler. Ukuwe umekielewa mzuri. N'êtes-vous pas d'accord?
Mbese nta
Je sais que ça serait pour moi, il me serait bien avantageux de voir ce qu'il en est premièrement et ensuite d'en parler.
Najua itakuwa kwangu, ni itakuwa ya maana sana kujua kuona chenye Alafu mbele kukielewa ndio nikiseme yako, nimara kugisobanukirwa mbone kukivuga.
Ukishaelewa mzuri, njo unakisema. Usiseme kitu na ukielewa.
Ntuvuge ikintu ntari nagisobanukirwa.
Amen.
Amen.
David parle ici du peuple d'Israël qui a mal compris ce miracle.
Daudi anasema hapa watu wa Wenyewe walielewa mbaya ile miujiza.
Amen.
Amen.
Vous voyez, ils ont mal compris le ministère de Jésus.
Unaona, Walielewa mbaya huduma ya Yesu,
Ils ont mal compris le ministère d'Élie.
Walielewa mbaya huduma ya Eliya, Walielewa mbaya huduma ya Yohana Mbatizaji.
Ils ont mal compris le ministère de Jean-Baptiste. Et aujourd'hui, il y a mal compréhension.
Na leo Wakungali kuelewa mbaya.
Amen.
Amen.
L'autre message que j'ai sur moi,
Mwingine ujumbe niko nayo hapa,
courir sans message.
Kukimbia bila ujumbe.
Unaweza kuwa unahubiri,
Waba uri umubwiriza,
unamonte les montagnes,
ukazamuka imisozi,
mais unakimbia bila ujumbe.
Ariko uri kwirukanka pe nta butumwa ujanye.
Hii ujumbe, ma frère, batumishi ya Mungu, hii ujumbe kuna mot de passe.
Ubu butumwa, bene data, bakozi Imana, Ubu butumwa bufite ijambo ry'ibanga.
Unaweza tenir hapa kumimbari, vous prêchez,
Unaweza simama kumimbari, unasema unakusudi uhubiri, Tukakumva.
tunakusikia. Na watu wanasema haleluya, na watu wanabuyone,
Abantu bakavuga ati haleluya, abantu bakamerameta bakarabagira, ariko twabigenzura ugasanga nta jambo ry'ibanga ufite.
Mais tunachunguza, mot de passe haipo, Hakuna mot de passe.
Hauna neno la siri.
Oh, l'enlèvement iko na mot de passe.
Izamurwa Rifite amagambo y'ibanga.
Le message de préparation,
Ujumbe ya kutayarisha,
le message de préparation iko na mamo yake de passe.
ujumbe ya kutayarisha Iko na maneno ya siri.
Amen. Ni sawa kila kazi, kazi iko na technique yake.
Amen. Akazi kose kagira uburyo bwako, uburyo bagakoramo.
Amen. Na message de préparation iko na mot de passe.
Na ujumbe ya matayarisho Iko na neno la siri, namna ya kuihubiri.
Unaweza kuhubiri vitu vinakuwa bien, mais benye banayua message
Wabwiriza ibintu bikamera neza, ariko abandi basobanukiwe ubutumwa bagasanga nta butumwa wakubwirije, kubera ko utazi ibanga ry'ubwo butumwa.
batayua kama ukuhubiri message. Si tu n'as pas un mot de passe, Hatuna wakati ya kusema
Nta mwanya dufite wo kubisoma.
Courir sans message.
Kukimbia pasipo ujumbe. Hapana paragrafu.
No, ni nani mzima, brochure mzima?
Ah, ni igitabo cyose hano.
Ni brochure mzima.
Ni igitabo cyose kabisa.
Donc brochure prêchée,
Ilihubiriwa.
Kwa hiyo courir sans message,
Kukimbia bila ujumbe,
courir sans message.
Nakimbia mkazi bila ujumbe.
Sione nani date yake.
Ntabwo ndi kubona itariki yayo.
Mais c'était des messages prêchés par mnaweza kuiangalia na Muma telefone yenu mtavipata.
Mwabishaka iyo titre mu matelefone murayibona.
Voilà, mes très chers bien-aimés, jinsi huduma zilitumika katika jangwa
Unaona wapendwa wa damani, uko ubukozi bwakoze mu butayu
na katika jangwa yetu ya leo, zile huduma utazikuta tu zikitumika vile vile.
no mu butayu bwacu none, urasanga ubwo bukozi bunagikora kwa kundi.
Maintenant, kwa kwenda kuangalia kumettre quelques points virgule,
Dushaka aho dushira akadomo.
muniache niseme juu les empreintes des pas sur le sable du temps.
Les empreintes, ibimenyetso,
Les empreintes des pas
kugera ikirenge
sur le sable du temps.
mu gihe.
Paulo anasema
Paulo ari kuvuga
nilitia mguu yangu mguu ya Kristo.
njyewe nageze ikirenge cyanjye mu cya Kristo,
Donc soyez mes imitateurs.
namwe munyigane.
Amen.
Amen.
Bien-aimés,
Wapendwa,
hatuna wakati.
nta mwanya kabisa.
Dans Hébreux chapitre, tusome dans Hébreux chapitre 13, verset 7 à 8.
Waibrania 13 mstari wa 7 na wa 8.
Soma tu, twende, soma.
13 mstari wa 7 na wa 8.
7 na 8.
Kumbukeni waongozi wenu ambao waliwaambia ninyi neno la Mungu, na kwa kuangalia mwisho wa mienendo yao fuateni imani yao.
Kumbuke. Amen.
Amen.
Kumbukeni viongozi wenu.
Mwibuke ababayoboraga.
Est-ce qu'il y a des gens quand même qui vous ont conduit dans la parole de Dieu?
Kuna watu wenyewe walituongoza neno la Mungu.
Est-ce que muna reconnaître qu'il y a des gens qui vous ont conduit dans la parole?
Mnajua kama kuna watu wenyewe walituongoza neno la Mungu?
Amen.
Amen.
Maintenant, regardez
Sasa uona
leur foi,
imani yao
jinsi waliamini,
uko bizeye na mwisho wa maisha yao.
et la fin de leur vie. Voyons les apôtres
Oni tuone wa mtume
qui nous ont précédés, comment ils ont travaillé,
waliotutangulia namna walivyotumika,
comment était leur vie.
maisha yao ilikuwa namna gani?
Imitons-les.
Tuwaige.
Ndio maana dans un jour de réunion,
Ndio maana wakati ya mikutano naravuze, nigeze kuvuga,
niliwahi kusema, lisez les actes des apôtres.
someni Matendo ya Mitume.
C'est le Saint-Esprit dans les apôtres.
Ni Roho Mtakatifu ndani ya mitume, na mtaelewa sasa.
Vous allez comprendre les Écritures. Ce n'est pas pour rien que Luc a écrit les actes des apôtres.
Si kwa bure kusoma maandiko ya Matendo ya Mitume.
Job 8, 8.
Ayubu 8:8.
Tusome, frère bien.
Ayubu sura yake ya 8 mstari wa 8.
Oui. Job 8, 8.
Ayubu 8 mstari wake wa 8. Inasema hivi.
Oui.
8 mstari wake wa 8.
Oui.
Basi uliza, ninakuomba, vizazi vya zamani, na ujitie kuangalia maneno baba zao walioyafuata. Maana sisi ni wajana tu, wala hatujui kitu, kwa sababu siku zetu nchini ni kivuli. Basi.
Oh, endelea. Bon, okay, basi tushasikia. Tuulize njia za zamani.
Twumvise, tubaze abakera.
Jérémie 6, verset 16.
Yeremia 6:16.
Jérémie 6, verset 16.
Yeremia sura 6 mstari wa 16. Anaandika, Bwana anasema hivi: simameni katika njia kubwa, muone na mumuulize habari za mapito ya zamani. Ni wapi njia iliyo njema? Mwenende katika njia hii, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Amen.
Amen.
Muulize mapito ya zamani.
Mubaze inzira za kera.
Maintenant kwa kwenda kusimama,
Noneho dushaka guhagararira, kuko ibintu ni byinshi.
sababu mambo iko mingi. Tutasoma Frère Branham na Frère Frank.
Turasoma na Branham na mwene Frank.
Hapa tuko na kama mnataka kujua les empreintes de pas du sable du temps,
Kama unapenda kuona ile kitabu na anatanga aho byanditswe, muraza kubisomera mu rugo.
Mina pana macitation, mtaenda kusomea kunyumba, Mais nitasoma citation wenda mbili.
Ndasoma wenda masitasiyo abiri.
Se ranger du côté de Jésus, prêché le 1er 6 1962, paragraphe 34.
Kujiweka upande wa Yesu, Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 6 62, Kurasa wa 34.
Pourquoi la petite Bethléem?
Kwa nini Bethlehem, kwa Bethlehem ndogo?
Prêché le 28 12 1958.
Ilihubiriwa tarehe 28 12 mwaka 16
58, 1958.
58.
Prédication Krefeld ya 2 7 2016.
Okay.
Tabapatia paragraphe 2. Prédication de Krefeld le 2 7 2016,
Mahubiri ya Krefeld ya tarehe 2 mwezi wa 7 ya 2016,
page 6,
Karatasi ya 6, karatasi ya 15 Na 16.
page 15, page 16. Je suis un vrai témoin de décembre 1997,
Niko mshuhuda wa kweli ya tarehe 12 makumi kenda na saba, karatasi ya 14 na 15.
page 14 et 15. Maintenant, nisome Nisome
Sasa tusome. Tusome.
Nisome ma paragraphe, nisome donc les empreintes du sable du temps, page 6, donc, page 6. Tunasoma les empreintes, ok. Se ranger du côté de Jésus, paragraphe 34.
Kujiweka upande wa Yesu, Paragraphe 34.
Maintenant, nous allons plus loin.
Sasa tunaenda mbali.
Nous devons laisser les empreintes de pas ici sur le sable du temps,
Tunapasha acha alama kwa hii mchanga ya wakati,
afin que les autres puissent voir.
kusudi wengine wafikake pale waone zile alama tuliacha pale.
Tutumike na wenye wako nyuma yetu bapate kujua kwenye bapite mapito tulipita jana.
Tukore abari inyuma badukurikiye bazanyure mu nzira twanyuzemo barebe ibimenyetso twanyuragaho.
Si Paul n'avait pas continué,
Kama Paulo hangeendelea,
et comment si Paul n'avait pas continué
kama Paulo hangeendelea
comme il le fit, alors Jean n'aurait pas su comment suivre.
kama vile alivyofanya, Yohana hangejua namna ya kufuata.
Si Jean n'avait pas continué, Polycarpe n'aurait pas su comment suivre.
Yohana hangeendelea, Polikarpe hangejua cha kufuata.
Si Polycarpe n'avait pas continué, Irénée n'aurait pas su.
Polikarpe hangeendelea, mwile ile njia, Irene hangejua.
Si Irénée n'avait pas continué, Martin n'aurait pas su comment suivre.
Kama Irene hangeendelea, Marte hangejua nini chenye atafuata.
Voyez-vous ce que je veux dire?
Unaona chenye napenda niseme?
Chacun doit laisser les empreintes de pas sur le sable du temps.
Les empreintes. Kila mtu anapasha acha alama za nyayo zake kumchanga ya wakati.
Amen.
Amen.
Maintenant, prédication ya samedi, Krefeld, le 2 7 2016, page 15 et 16.
Mahubiri ya siku ya tarehe 2 7 mwaka wa 2016.
Alinéa, paragraphe 4.
Ni karatasi alinea ile.
Désolé, ah oui, frère Franck.
Sasa
Désolé encore.
tuviseme tena sasa.
Parfois, je prends des frères.
Mara nyingi nakamata wa ndugu,
Parfois, j'ai pris des frères Michael et son ami de l'Angleterre.
nilikamata ndugu Mikaeli na rafiki yake wa Angleterre,
Et je leur ai montré toute l'étagère des bandes magnétiques.
niliwaonesha étagère ya mabande zenye zilikamatiwa zinasiwa
Sa vile ndugu mpendwa Sabune na Bulumba
sabi nkuko mwene data ndugu Sabuni na Bulumba bari bari Krefeld, abereka maétagère ya makanda zo bagiye baziza zenye nilipokea kwa ndugu Branham mwaka 58.
balikuwa Krefeld, akaenda kuwaonyesha maétagère ya mabande magnétiques que j'ai reçu de frère Branham depuis 1958. Et si je peux le dire encore une fois, Dieu depuis le commencement a lié les choses ensemble.
Kama naweza kuvisema tena mara hii Mungu tangu mwanzo aliambatanisha vitu vyote pamoja.
Amen.
Amen.
Ministère yake na ministère ya Branham sont liés ensemble.
Yaani huduma yake, huduma ya Frank na ya Branham zinapatanishwa, zinaunganishwa.
Yako iko liée wapi?
We yako inapatanishwa na nani?
Yako iko liée na ya nani?
Yako inaunganishwa na ya nani?
Kama ni yako, yo yako, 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 yako.
Niba ari iyawe bwiharire gusa, ntacyo bizakumarira nani,
Wewe hauna mkoo, hauna mkoo kabisa.
ntacyo ufite kabisa, nta kazi.
Ah, hauna mkoo, hauko tena pas dans le corps de Christ.
Ntabwo uri mu mubiri wa Kristo.
Nous ne sommes pas, sikia, sikia.
Umva,
Nous ne sommes pas tombés d'un parachute dans l'œuvre de Dieu.
hatukuanguka mu myamvuli, kuanguka tu unajikuta pale.
Donc, hakutumbukia, hutumitumbukia.
Nitwa umukozi ndahari.
Yako iko liée wapi?
Iyawe ubukozi bwawe wabukuye he?
Haiko zenye zina za muhewa.
Ntabwo ari byavuye mu kirere?
Est-ce que haiko zenye ziko muhewa?
Mbese ntabwo byavuye mu kirere ibyo byawe?
Nous ne sommes pas tombés d'un parachute dans l'œuvre de Dieu.
Myamvuli kujikuta mu kazi ya Mungu.
Mais par la grâce de Dieu, nous avons été conduits par l'Esprit de Dieu dans la parole de Dieu qui nous a été transmis par une bouche mandatée.
Lakini kwa neema ya Mungu tuliongozwa na Roho wa Mungu neno la Mungu Pokelewa kupitia kinywa chenye kiliwekwa kazi, Na ile kinywa yenyewe inaruhusiwa ni ya ndugu Branham.
Cette bouche mandatée était Branham. Unaweza endelea kusoma, hatuna wakati.
Wagumya gusoma nta mwanya dufite.
Mais maintenant, et voyons, je suis un vrai témoin.
Lakini sasa tuone, Mimi ni mshuhuda wa kweli.
Page 14 et 15.
Ni karatasi ya 14 na
Ok, merci. Et moi, je termine ça.
Namaliza Nasoma hano gusa Kisha mpagarike.
Nasoma tu hii. Nafunga vingine. Merci.
Ah, merci.
Je suis un vrai témoin.
Niko mshuhuda wa kweli.
Afin que vous puissiez savoir, bien aimés, mes amis, que je ne fais pas seulement parler de ces choses, que je ne fais pas seulement parler de ces choses.
Kusudi muyue mwenyewe wa kwamba
Haiko kuvisema tu, mais que j'ai des pierres de preuve de ce que je dis.
si kubivuga gusa, Niko na ushuhuda venye niko nasema.
Sachez que j'étais en contact avec Frère Branham
Nilikuwa na upatani
pendant exactement 10 ans.
Nikaishi naye miaka
De 55 à 1965.
Kuanzia 55 mpaka 65.
Wewe miaka yote unatumikaka na nani?
Wowe mu myaka yose ukoze wakoranye nande?
Sikia. J'ai 23 lettres de William Marion Branham.
Niko na barua 23 za ndugu Branham.
Au travers toutes ces années, nous avions de la correspondance.
Kupitia zile zile miaka Tunaongeaka kwa simu.
Kwa ile miaka 10 tulikuwa tunaandikiana.
Twajaga tugandikirana.
Je lui écrivais, je lui écrivais.
Nilikuwa naandika
Et il répondait au cours de toutes ces années.
Na ananijibia mwile ile miaka yote.
Anatosha barua moja.
Akakura akandika urupapuro rumwe.
Voici une lettre datée
Akuye mu rupapuro rumwe muri za zina ati dore urupapuro
de mars 1964.
rwo mu kwa gatatu muri 64.
La dernière est, anaitosha, la dernière est de novembre,
Urwa nyuma ni urwo mu kwa 11
novembre 1965.
Muri 65.
Na kuna bakia mwezi moya atoke mwili.
Hasigaye ukwezi kumwe data Branham akava mu mubiri.
Frère Frank anasema una barua yake.
Frank ati dore urwandiko rwa nyuma yanyoherereje.
Mais ici il est dit,
Lakini hapa inasemeka
ile barua ya mwisho.
Kwa ile muri urwo rwandiko rwa nyuma, ndugu mpendwa wa damani Frank,
Cher frère Frank, salutations dans le nom du Seigneur Jésus.
Salamu mujina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Point, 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 point.
Tia point point pale.
Pourquoi est-ce que je vous ai montré de tels documents?
Kwa nini niliwaonesha hizi Hii, kwa nini?
Pourquoi? Parce qu'il y a des hommes qui sont jaloux
Kwa sababu kuna watu ambao wana wivu
des choses que Dieu a fait au travers de mon humble ministère.
Wana wivu ya kazi zenye Mungu alifanya kupitia huduma yangu.
Mais il n'y a pas un seul succès que je puisse mettre à mon compte.
Lakini hakuna sifa hata moja inaweza tia kukuna kwa upande yangu.
Je sais combien je dois consciencieusement rendre la gloire à notre Seigneur Jésus.
Ninajua ninaamini kurudishia utukufu Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Dans l'épître déjà, Jésus dit, je vous ai envoyé moissonner ce que vous n'avez pas travaillé.
Barua ya Yohane Yesu anasema Yenye nyie hamkulima, wengine walitumika
D'autres ont travaillé et vous êtes entrés dans leur travail.
Na nyie mmeingia mkazi ya wao.
Tujue ya kwamba tuko mkazi mandat
Tumenye ko turi mu murimo w'abandi
na tubakie waaminifu kwa ile mandat.
Tube abiringira tugire kwiringira izo manda abo bakozi bashyizwe mu murimo.
Amen.
Amen.
Esi tungeenda kuangalia ile génération,
Kandi turebye icyo gisekuru,
tuliona ya kwamba yenye ilizaliwa mjangwa haikukuwa circoncis,
itorero ry'abavukiye mu butayu nta nubwo bakebwe.
Na njo vitu iliharibika.
Niyo mpamvu ibintu byazambye.
Iliomba baexige kuba circoncis.
Byasabye ko bategeka ko bakebwa.
Bazaliwe mara ya pili kwa hii wakati, bapate kutumikia Mungu fidèlement, wapate kutumikia Mungu fidèlement.
Bavuke ubwa kabiri muri kino gihe, babone gukorera Imana, bakorera Imana biringirwa.
Watumishi wapendwa,
Bene data bakundwa, abakozi
bametupatia mise en garde,
baduhaye noneho ikintu cyo imbuzi.
sababu unaweza kutumikia Mungu na unapotea.
Ushobora gukorera Imana ukanazimira, ukarimbuka.
Donc iliyo ya lazima tuangalie manatire zetu,
Icyaha cy'ingenzi, turebe ingeso zacu,
sababu zile manatire zinazuia kazi ya Mungu
kuko ingeso cyangwa imihango z'iwacu zituma umurimo w'Imana,
na zinatuzuia kuelewa kazi ya Mungu.
zigatuma abantu badasobanukirwa umurimo w'Imana.
Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo.
Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo.
Karibu bien-aimé.
Karibu mkundwa.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha,
Mungu awabariki mtumishi wake.
Imana ibahe umugisha umukozi wayo.
Nawaza tumeelewa
Ndatekereza ko turasobanukiwe
chenye kiliacha shetani alikuwa anapiganisha.
icyatumye Satani yabirwanyaga.
Shetani alikuwa anajua faida yenye tuko nayo hapa,
Satani yarazi icyo turi bwunguke hano.
sababu mwanzo ya mkutano, ya kutayarisha mkutano,
Igihe twatangiraga dutegura amateraniro,
salama ilikuwa yote kabisa.
hari umutekano wose kabisa,
Mejozi, siku ya pili, siku ya tatu, vitu vinavurugika.
ariko kuwa kabiri, kuwa gatatu, ikirere kirahinduka.
Shetani alikuwa anajua ni faida gani yenye tutapata hapa.
Satani yarazi ni inyungu ki turi bubone hano, ko Satani aramwaye pe.
Amemwala, Mungu ametufikisha kulengo.
Imana itugejeje ku mugambi wayo, ku cyo yagambiriye.
Sifa zimurudilie Bwana.
Iyo Mana ishimwe.
Tusimame na nyimbo 158.
Wahaguruka rero. Indirimbo y'158.
Heri mutu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mutu aifuatayo njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbingu kwa furaha. Hatuna kusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu na Yesu tutamushangilia daima. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbingu. Karibu kwa ombi. Vrema tuombe Mungu hivi vitu vizame. Mwisho wa ombi letu, mtumishi wa Mungu Boniface atakuwa tayari kuja kutuombea mjina la Yesu Kristo. Karibu kwa ombi la kila mmoja. Mungu wetu na Baba yetu, mzazi mpendwa, na mioyo yetu yote tunasema asante Bwana, sababu uko na watu hapa kwenye dunia.
Weza kutupatia pia. Baba Mungu, upewe sifa kwa hizi, Baba Mungu, nyakati nzuri ambazo umetupatia. Sifa na shukrani.